101.7 Masafa ya Magic FM Tanga.
Raia wa Nigeria 640 wamesajiliwa katika ubalozi wa Nigeria nchini Afrika Kusini, huku kundi la kwanza la raia hao likiondoka kufuatia mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni yanayoendelea nchini humo. Ndege binafsi ya Nigeria ya Air Peace imeondoka Johannesburg na kundi la kwanza na kuwasili mjini Lagos nchini Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Nigeria kwenye ukurasa wa Twitter, inakadiriwa idadi ya raia 313 wamechukuliwa kutoka Afrika Kusini kwa awamu ya kwanza na wengine watasafirishwa siku za Alhamis na Ijumaa wiki hii. Maelfu ya wananchi nchini Zimbabwe wamekusanyika kuupokea mwili wa aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo RobertMugabe, ambao umesafirishwa kutoka nchini Singapore kuelekea nyumbani. Mugabe alifariki dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 95, ambapo katika uhai wake aliongoza taifa hilo kuanzia mwaka 1980 baada ya kujikomboa hadi mwaka 2017 alipoondolewa na jeshi. Familia yake inataka Mugabe azikwe kijijini kwake, wakati serikali ikitaka azikwe kwenye makaburi ya mashujaa mjini Harare. Tume ya Kimataifa imezitaka nchi zote duniani kuwekeza kiasi cha dola trilioni 1.8 kwa ajili ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tume hiyo ya watu mashuhuri imeionya dunia kwamba itakumbwa na madhara ikiwa mataifa hayatawekeza fedha sasa ili kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon na bilionea Bill Gates ni baadhi ya waliomo kwenye tume hiyo ambao wameelekeza kuwekezwa katika mifumo ya kutoa tahadhari za hali ya hewa mapema, kujenga miundombinu inayoweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na kwa ajili ya kuhifadhi maji.
Masafa ya Magic FM.
Inanifanya niwe na furaha, inanifanya nisahau karaha, inanifanya niwe na furaha, inanifanya nisahau karaha.
101.7 Masafa ya Magic FM Mwanza.